Kinachotawala Tanzania ni roho ya Yezebeli. Huwezi kupambana nayo, mtaisha. Msome Yesu Kristo katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 20, nenda mbele. Soma roho ya Yezebeli itakavyowatesa watakatifu duniani. Yesu ametueleza mambo mema. Sasa hebu ichunguza Tanzania hii. Raisi mwanamke, mgombea pekee ni mwanamke. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni mwanamke. Sasa hizi kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea, spika wa bunge ni mwanamke. Tunavyozungumza waziri wa ulinzi ni mwanamke. Nyenye mnataka kupambana eti no reform no election, mwazuie hawa watu wasichukue hii nchi, wasitawale. Mtaisha. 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 Taifa la Tanzania litaponywa tu na akili ambayo Mungu ameileta kupitia Nabii Eliya. Msipomsikiliza Nabii Eliya, nilizungumza hakuna uchaguzi toka 2015. Mimi nasema Tanzania hakuna uchaguzi mpaka ufalme wa Mungu usimame. Watu hawataki kusikia. Mtaisha. Wakristo mtaisha. Biblia imeweka wazi, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Eliya nabii nipo Tanzania. Hamtaki kusikiliza, hamtaki kuambiwa, mtaisha. Mungu awabariki sana.